Idadi ya watu waliofariki kutokana na majeraha ya risasi kufuatia maandamano ya upinzani ya siku ya Ijumaa imefikia watu 6. Hii ni baada ya watu watatu kuthibitishwa kufariki katika kaunti ya Kisii ambako raia wengine na hata maafisa wa polisi wanaendelea kutibiwa. Chrispine Otieno anatuarifu zaidi kuhusu maafa haya, huku miongoni mwa waliofariki akiwa ni mwanafunzi wa miaka 23.
Utulivu umeshuhudiwa hapa baada ya mikimbio ya siku ya Ijumaa mjini Kisii wakati wa maandamano ya Sabasaba yaliyoandaliwa na upinzani kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Na hata mambo yanapoonekana kuwa ya kawaida, familia tatu mjini humu zimesalia kuomboleza, zikiwachwa na makovu ya maisha. Tunafika katika duka lake Muse Ngui ambaye ni mfanyabiashara mjini hapa mwendo wa saa 4 asubuhi. Ngui ni mmoja wa wafanyabiashara katika mji huu ambaye alimpoteza shemejie siku hiyo. Zaidi ya risasi 8 zikiripotiwa kumiminiwa hapa. Eunice Mutheu, mwanafunzi wa chuo anuwai cha Kisii, aliyekuwa hapa kusaidia kazi akikumbana na mkono wa Ziraili, maisha yake machanga yakikatizwa hapa. Mary Bosibori ni miongoni mwa walioshuhudia.
Sasa vile ilipigwa tena ya pili, tukalala chini. Vile tulilala chini, kumbe huyu mwenzangu ameshapigwa. Ni mtoto wa shule, alikuwa anasoma CHT, lakini alikuwa ameenda kujifunza kushona manguo kwa duka ingine. Sasa ndio akakuja hapo, masaa zile matia gas ilianza kurushwa.
Kuchanga kubwa ni kwa nini nyumba ililengwa nyumba moja? Kwa sababu duka ile ililengwa risasi mingi ni na kuna duka ingine nimeona ililengwa risasi. Na ililengwa risasi ndio mtoto akakufa.
Three patients were due to gunshot injuries, came due to gunshot injuries. One of them was assaulted by a blunt object. We referred one young man on the same day to KTRH.
Gladys Kerubo naye siku hiyo alikuwa akiendelea na shughuli zake. Kwa kawaida yeye si mtu wa mjini, siku hii ikimuacha na makovu.
Saa hii ninalala hapa kwa kitanda, watoto wanalala njaa kwa nyumba. Saa hii wananipigia simu, mama, tunasumbuka njaa. Ila mgeni yoyote anakuja hapa anatoa soda, ninatumana kwa nyumba wapate chakula.
Mpaka Boniface naye anasema kuwa hakushiriki maandamano hayo ya Ijumaa iliyopita. Anadai alijisalimisha kwa polisi, ila hilo halikumsaidia.
Siku hiyo nilikuwa na Biblia ambayo ilikuwa kwa kibanda yangu. Nikajaribu kumwambia waone Biblia yangu iko hapo, mimi ni mchungaji. One of them akasema they don't want to care, hata kama ni mchungaji.
Katika hospitali eneo hili, watu kadhaa nao wanaendelea kutibiwa. Kamanda wa polisi mjini Kisii Charles Kases pia akikiri kuwa maafisa kadhaa wa usalama pia walijeruhiwa, akishikilia kuwa waliojipata upande tofauti wa sheria walikabiliwa kwa uvunjaji wa sheria. Baada ya maandamano ya kihistoria kushuhudiwa katika mji wa Kisii na kuacha wengi wakiwa na makovu mbalimbali, wenyeji wanazidi kutoa wito kwa maafisa wa polisi kukoma kutumia nguvu kupita kiasi, huku wananchi nao wakihimizwa kuacha uhuni wakati wa maandamano. Familia zilizoathirika nazo wakisema kwamba wameanzisha mchakato wa kutafuta haki kwa wapendwa wao. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.